Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sisi sote ni wanatariqa na kuna turuq, tariqa ziko nyingi. Mashekhe wa kitariqa, kuna wenyeji wetu hapa tukiongozwa na baraka yetu na nuru yetu Al-Muadham Shekhe wa mkoa wa Singida, ndugu yangu sana, rafiki yangu sana, kipenzi changu sana, Sheikh Isa bin Sheikh Nasr, na tumeelewa kwa uzuri usimamizi wake wa kusimamia tariqa ya yule ambaye leo tuko na hauli yake, Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri. Lakini pia ametambua uwepo wa tariqa ya Ar-Razqiya. Kwa hiyo ndio tunasema kuna turuq ziko nyingi, lakini sisi sote pamoja na wingi wa hizo turuq, wote sisi ni wana tariqa Qadiria, Shadhilia, Razqiya, Naqshbandia, na sisi sote ni masufi. Turuq ndo ziko nyingi, lakini wote wana tariqa ni masufi, na akida yetu ni al-Ashaira. Kuna watu wanasema hawa wakajifundisha tauhidi, hawa hawafundishi tauhidi. Tauhidi tunayo, sio hiyo al-Ashaira, na inakwenda moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad. SAYYIDINAA ABUBAKAR radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, yeye kuelezea tauhid asema kila ninachokiona namuona Mwenyezi Mungu. Hata mkusanyiko kama hivi amuona Mwenyezi Mungu. Chochote katika makhluqat anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, namna itikadi zilivyopevuka, asema lau kushifa alghita mazdatu yaqinan, lau ala sabil mithal mbingu ikapasuliwa, akaona arshi, akaona kursi, sio sababu ya kuzidi chochote, ya kuongezeka chochote katika akida ambayo tayari walishapewa na nani? Na Mtume Muhammad. Sasa hao ndio mashaka zetu, wana misimamo, hawayumbishwi, hawababaishwi, na wana uhakika na kile wanachokifanya na kukisimamia. Hapa katika hauli ya mwenyewe Sheikh Uwais Muhammad Al-Qadiri, tulivyofundishwa na mashekhe zetu maeneo kama haya, ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa ulumu zake, atupe siri zake. Mwenyezi Mungu atupe siri za Sheikh Uwais Muhammad Al-Qadiri, atupe baraka zake na nafahati zake. Kuwataja Watu wema na katika hauli zao hao ni mawalii, manake vipenzi vya Mwenyezi Mungu, kwa namna wao walivyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa namna walivyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata wakawa ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia, fahamuni vipenzi vyangu hawana hofu kabisa katika maisha yao, wala hawahuzuniki. Ni wanadamu, mitihani inawasibu, mapito ya maisha ni ya kila mmoja, tofauti iliyopo kwa sababu wao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hofu haiwapati kwa sababu wanayakini na Mwenyezi Mungu, wanamtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea. Mambo mengine yote kwa wengine ni magumu, lakini kwao ni mepesi, hawana hofu wala hawahuzuniki. Ni kina nani? Mwenyezi Mungu anatufahamisha ni kina nani? Alladhina amanu, ni wale ambao wamekwisha kuamini. Baada ya kuamini, kuna kitu kilichokuwa kinaendelea katika maisha yao kila siku, wakanu yattaqun, na wakawa wakati wote uliopo ujao, maisha yao yote, wakanu yattaqun, wakawa wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao kwa mafundisho ya mashehe zetu, kuzizingatia hauli zao ni muhimu sana, ni muhimu kweli kweli. Udhkur haditha as-salihin wa fadlahum, taja, elezea mazungumzo na habari za watu wema, na elezea na fadhila zao. Udhkur manaqibahum, taja manaqib zao. Ndio kilichokuwa kinafanyika hapa, kipindi maalum, siku maalum, wakati maalum, tumeambiwa kutaja manaqib ya Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri. Udhkur manaqibahum, taja manaqib zao, historia zao. Tanal barakatihim, utapata baraka zao. Tunautumia muda wetu kwa faida, ikhwa, tusahihishe dunia zetu. Zinapotajwa fadhila, ubora na manaqib ya huyu tuliyemkusudia, tunapata baraka zake. Tukiwataja watu wema, tukataja fadhila zao, tunapata baraka zao. Si hivyo tu, wazur quburahum idha ma matu,
Allah, Allah, Allah.
nazuru makaburi yao, zuru makaburi yao idha ma matu, wakifa tunatakiwa tuyazuru makaburi yao. Na kukiwa na kipindi maalum cha kuwataja watu wema, kipindi maalum cha kuwataja watu wema, tunapata nini? Watu wema wakitajwa, sisi tunapata nini? Inda dhikri salihin tunzalu rahma, wakati wa kutajwa watu wema huteremshwa rehma, rehma za Mwenyezi Mungu huteremshwa. Tuna kazi kubwa kuzienzi, kuziendeleza kazi za mabwana wakubwa. Wakati huu tulionao, mashehe zetu wametangulia, tuchukueni tahadhari namna gani tutahuisha mambo haya makubwa yenye faida kubwa, yenye manufaa makubwa, kwa sababu kuna wapotoshaji. Wapo wapotoshaji. Mashehe zetu walipotangulia mbele za haki pale Babati, watu waliona ni fursa, Ya kuja kupotosha watu. Wakawa wanapita mle, wengine wakaanza kutengeneza vituo. Asema wamepita mashekhe hapa, kina Sheikh Mas'ud, wameacha athari mbaya, hakuna cha Fatiha wala hakuna cha nini. Walillahi alhamdu, wazee wetu walituandaa, tukapambana kweli kweli, tukawafukuza kwenye misikiti ya wazee wetu, salama ikawa ni watafute maeneo yao mengine. Kwa hiyo tumshikeni sana Sheikh Isa bin Nasr. Kuna malengo katika haya, lazima tuelewe. Athari hii ilipobakia, wazee wetu walikuwa na malengo, na vikao kama hivi na haya yote yanayoendelea, mna malengo ndani yake. Tukiyaelewa hayo, na kila siku tuongeze maarifa. Kwa nini manaqib? Kwa nini hizi nyuradi? Tuongezeni maarifa. Ndio maana kuna watu hapa tunatofautiana. Anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatofautiana, yani katika kupokea na kuzingatia. Nataka niwatafsirie alichokuwa anachokifanya au tunavyomuona baraka yetu na nuru yetu Sheikh Isa bin Nasr, namna anavyobadilika. Mfikie na wengine nao, yani tunatofautiana. Unajua sababu yake nini? Kuna kuhama. Kuna kuhama. Unamtaja Mwenyezi Mungu, utajo wako unaanzia ndani ya moyo, ulimi unasaidia tu, alafu unaleta taswira, unakwenda kuleta matokeo. Nini napata katika kumtaja huyu wali? Ndio unamkuta mtu afanyaje? Anabadilika. Anatoka katika hali ya kawaida ya kiwiliwili anakwenda katika ulimwengu wa kiroho. Ni kwa sababu anajua hapa rehma za Mwenyezi Mungu zinamiminika, naye mtaja ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna haja kubwa ya kujiimarisha zaidi. Lakini nitoe hongera sana na pongezi nyingi sana. Alhamdulillah, mkoa wa Singida twarika imekita. Nimekuwa nikija mara kwa mara kwa sababu ya kufunguliwa mlango na shekhe wa mkoa wa Singida, nikitoa tu taarifa moyo wako mweupe na kwenda mahali wapi si wapi, kila ninapokwenda shekhe, wallahi athari ya twarika. Wazee wamefanya kazi kubwa, twarika imekamata katika mkoa wa Singida. Tuendelee kuimarika. Hawa wanaosimamia kwa sasa waingie kutengeneza malengo. Yani watu wawe wanaleta nyiradi zile, alafu na zile athari wanaishi nazo. Kwa hiyo kwa fursa hii niliyoipata mimi nimekwenda moja kwa moja kuzungumza kwa kuathiriwa na kusahau utikida al-ittifaq. Itifaki imezingatiwa kwa kweli. Utaratibu tulionao kwa nafasi hizi tulizopewa za kuwatumikia watu, tumetakiwa popote pale unaposimama utambue nafasi za watu, na ndio Uislamu na ndio Mtume alitufundisha hivyo. Na wala sio kujipendekeza, hapana, wala sio uchawa. Kule kusema mheshimiwa, kutambua na sio uchawa, ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, ndio mafundisho mazuri ya Uislamu. Anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika nafasi zao, katika daraja zao. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla hii, mkuu wetu wa wilaya, Mungu akubariki sana, Mungu akuhifadhi. Mheshimiwa katibu wetu wa Secretariat ya Baraza la Ulama Taifa, Sheikh Said, tunatambua tupo na wewe na upo katika uangalizi makini kabisa nini tunafanya sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania katika viraka alivyotupatia. Mheshimiwa mashekhe wote wa mikoa, na alhamdulillah wenzetu mmepata nafasi kubwa zaidi ya kuaminiwa zaidi na Mheshimiwa Mufti, ni wajumbe wateule Mheshimiwa Mufti wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Natambua uwepo wenu. Lakini wazee wetu wenyeji waalikwa, Mashekhe wote na wenye nafasi wote katika baraza letu, Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, kuanzia maimamu, mashekhe wa kata, na wasaidizi kwa upande wa mashekhe, lakini watendaji, natambua uwepo wenu. Lakini makhalifa wote natambua uwepo wenu, walillahi alhamdu. Pamoja na vyeo tulivyonavyo hapa, kilichotukusanya ni yale malezi mazuri ya mashekhe zetu, ambapo hata hivi vyeo kwa mujibu wa wenyewe, wala sisi hatujifaharishi kwa vyeo hivi. Twarika inatuelekeza, inatuongoza twende tufanyeje na tuishi vipi na tuwatumikie watu namna gani. Ile tawadhu, unyenyekevu ndio sawa sawa, lakini ikiwa atatokezea mtu kuchafua hali ya hewa, hilo halikubaliki. Hilo halikubaliki, maana ukicheka na ngedere utavuna mabua. Kwa hiyo hawa ni mashehe wa kitwarika ambapo wanasimamia misingi iliyo ya sawasawa na ya haki na ya kweli, lakini pia pale panapokwenda hovyo hawatakaa wanyamazie hilo. Majuzi majuzi nilipigiwa na muumini, kuna mgeni alifika msikitini akaanza kuzungumza, asema mkisikia mashekhe wanazungumzia habari ya amani, ujue hao wamepewa pesa, hawana lolote. Muumini aliponipigia simu, nikampigia simu imamu wa msikiti. Uko wapi? Asema niko kwenye kikao. Nani anaingia anazungumza msikitini? Kuna mgeni amekuja. Nikamwambia toka kwenye hicho kikao chako, nenda pale, huyo anayezungumza njoo naye, uje naye. Kwa hiyo tuna wajibu wa kusimamia, lakini pia kusaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo ambayo yanatuleta wananchi kwenye amani na utulivu. Leo watu wanazungumza vitu vya ajabu ajabu hivi. Shughuli kama hii, utulivu kama huu, na haya tunaelekezana, nyoyo zimetulia bila amani, yanawezekana haya? Kwa hiyo Uislamu ndio amani, na hautakubali viashiria vya namna yoyote vya uvunjifu wa amani. Baada ya kusema haya, huu ndio mchango wangu, ameniwafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nichangie katika hauli hii ya baraka yetu na nuru yetu Sheikh Uwais Muhammad Al-Qadiri. Leo nimemuelewa kwa vingine kabisa ndugu yangu Sheikh Isa. Ninalazimika kutafuta wakati mwingine tu, sikutosheka. Yani ndio kwanza ameniandaa, nataka haja nieleze vizuri sana ili nami nipate athar. Kwa nini nasema hivyo? Mimi twarika yangu ni Alawia, Alawia, lakini napenda kufahamu na razikia iko vipi, huko kina Sheikh Isa kukoje, si ndio? Na hatuna magombi sisi, na kila twarika tushikeni zile nyiradi tulizopewa. Kila watu wamewekewa nyiradi zao, lakini lengo ni kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wana mambo zaidi kuliko wengine. Kwa mfano si Alawia kwetu dufu, nai na vitu hivi, si kupambaa tu, lazima tuwajenge. Tunaathirika vipi na dufu? Dufu linatusaidiaje kwenda kutuliza nyoyo zetu? Dufu na nai na samai zinatusaidiaje kutengeneza roho zetu? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Tunapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukipata semina elekezi ya kumtaja Mwenyezi Mungu, ukamtaja vilivyo, ukawa serious, moyo unapata utulivu. Kwa hiyo hapa kuna watu wamepona maradhi, lakini kuna watu wamepata energy, nguvu kwa haya yanaendelea, kalbia wa jasadia. Yani haya manaqib yanavyokwenda hivi, moyo unazidi, unapata power, lakini hata mwili pia unapata, na magonjwa pia yanaondoka. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini tarika ya Al-Qadiria Sheikh Umar Kulateni ndani yake Kuna Alawia na tunashikamana na Alawia, na Sheikh Abdallah Bakathir ndio mwalimu wangu, na inasimama Alawia na mzee mzuri wa Alawia. Siku ikifika ya Alawia, inshallah tutakuita hapa na utaona wazee wa ukutani watakavyo sheheni hapa. Sasa Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, wewe ni mgeni rasmi katika hadhara hii, una umuhimu wake. Lakini mkoa wetu huu leo tuna mgeni spika wa bunge, atakuwepo katika mji wetu huu katika uzinduzi wa kampeni, na wewe ni mmoja katika mguu wake. Lakini nimemwambia usiku aje hapa msindikize mama, ikiwa kweli bado anakitaka kiti chake cha uspika aje hapa kwa Sheikh Wesu, si ndio Sheikh Kabeke? Na umwambie yuko mwamba hapa wa miambani kule ziwa la Magharibi, yuko hapa Sheikh Kabeke. Yuko katibu wa sekretariat ya Baraza la Ulama Taifa, Baraza la Ulama, yuko hapa anamwakilisha mufti. Hajavaa tu vilemba na joho. Lakini hapo huyo mufti akisimama hapa akisema jambo hapa, akipiga simu mambo yanaharibika hapa. Sasa niombe maelekezi kwake, kwa sababu mimi ni shekhe wa mkoa tu, lakini yeye hapo anatoka ofisi ya mufti huyu. Huyu bwana huyu bahari yake atakuja kupasua usiku huyu. Watakao kosa kuja usiku leo, hey, nimuombe kwa heshima na unyenyekevu mkubwa atangulize maneno machache mbele yako, halafu akukaribishe, utupe nasaha zako, halafu sisi tukuruhusu wewe uende ukaungane na spika, lakini umlete spika hapa na mkuu hapa jukwaa lao lile pale. Karibu mheshimiwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye pia ndio mgeni rasmi katika hadhara hii, lakini tambue uwepo wa mashehe wote wa mikoa waliofika, na itifaki kama inavyosema imeshazingatiwa. Nadhani itifaki nzuri tutaifanya usiku. Kwa sasa ni waombe, kutokana na muda na wakati wenyewe, nilikuwa nimemuomba Shekhe Mlewa ili asiondoke tu bila hata kutoa salamu. Nafasi hii ni muombe atoe salamu, baada ya salamu ili na yeye kidogo kinywa chake kitamke. Ni sini ya kwetu, ni mtu wetu wa muda mrefu. Mimi na yeye kama tunalingana kwenye masuala ya BAKWATA, ingawa haifai kujisifu, lakini naweza kumzidi kidogo. Haifai kujisifu, ila kama ingekuwa najisifu mimi namzidi kidogo, lakini sasa haifai. Lakini sipendezewi kwa sababu Shekhe Kabeke mnamfahamu, atakaposhika maiki usiku tutasumbuana sisi. Kwa hiyo huenda tukaamua kuondoka. Na leo kuna jambo moja ambalo niwatahadharishe, kuna shughuli nyingi tunazifanya ambazo tunatakiwa tukazifanye Dodoma na Dar es Salaam. Hawa watatu hapa, Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh Mashaka Nasoro Kakulukulu na Sheikh Mlewa na mimi hapa. Kesho saa 7 tunatakiwa kwenye kikao cha halmashauri kuu ya BAKWATA Taifa. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, kuna watu hawataongea kesho. Na muwai hadhara, na nimuombe shekhe wa mkoa hii hadhara iwai, vinginevyo sisi tutaiacha. Tuambizane kabisa.
Lakini njia gani tutapita hatutawaambia. Sio mambo ya kuja kutegana humo nini. Sawa Kibwana? Kibwana Selemani, tunaelewana hapo bwana. Sio tunakaa tunaviziana humo, njia tutakayopita sio kazi yenu. Alafu tunaye kamishina hapa, tunaye mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa yuko hapa. Kwa hiyo tutasindikizwa tu kwa namna yoyote ile. Na kama umeaga njoo, sikutishi ndo nakwambia. Sasa niache hii nafasi ili mimi nibaki usiku nimuombe Sheikh Mlewa asalimie, kisha achukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya aongee na hadhara hii ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Karibu.